Swala la mazingira ni la kwetu sote. Leo hii unashuhudia maeneo mbalimbali mvua zinavyonyesha, sehemu nyingine mifereji imeziba, lakini imeziba kutokana na mlundikano wa takataka. Niagize kwamba mamlaka za serikali za mitaa zina jukumu kubwa la kuhakikisha zinasimamia usafi katika maeneo yao. Tunapoelekea miaka 60 ya muungano wetu, lazima nchi yetu nchi iwe ya mfano katika swala zima la usafi. Haipendezi hata kidogo. Unapoenda maeneo ya masokoni, unapoenda katika mitaa ya watu, unakutana na uchafu ambao mwisho wa siku unaweza ukasababisha maradhi kwetu sisi. Leo hii unashuhudia maeneo mbalimbali katika nchi yetu ambao jambo hili la kipindupindu lilipotea. Leo hii ukienda katika mikoa mingine, Mwanza, Simiyu, Shinyanga, unaambiwa kuna watu wamepatwa na ugonjwa wa kipindupindu. Maana yake ni nini? Maana yake kuwepo na mvua na kuwepo na uchafu kunasababishwa maradhi hayo yaweze kutokea. Niwaombe wa Tanzania na hasa mamlaka za serikali za mitaa ziende zikasimamie swala la usafi katika mitaa yao. Naomba katika bajeti ya mwaka wa fedha unaokuja 24/25, matarajio yangu kuona wizara mbalimbali ambao kwa mujibu wa sheria imeelekeza kila wizara na taasisi ya serikali inapaswa kuwa na mtaalamu wa mazingira, dawati la mazingira. Lakini kila mamlaka ya serikali za mitaa manake kuna afisa mazingira. Tuyatake katika mwaka huu wa fedha 24/25 watu waitumie sapoti hiyo kwa ajili ya upangaji wa bajeti kwa ajili ya kusaidia shughuli za mazingira. Ndugu zangu, naomba niwaambie, ajenda ya kutunza mazingira haina mjadala. Tusipotunza mazingira leo hii, gharama yake ni kubwa sana katika nchi yetu.
Ili kuhakikisha Dodoma ya kijani, lakini pia mpango ambao ulianzishwa na ofisi ya kwako ni ule pamoja na mwanafunzi soma na mti. Meendelea kufuatilia kila shule, kila mtoto awe na mti wake. Lakini Mheshimiwa Waziri, tunajua matumizi ya kuni na mkaa bado ni makubwa kwa wananchi wetu. Tumeendelea kushirikiana na taasisi mbalimbali kupunguza matumizi ya kuni na mkaa ambayo pia yanapelekea ukataji wa miti kwa kiasi kikubwa. Nishukuru sana makampuni yote ya gesi ambayo yamekuwa akitoa majiko ya gesi kwa makundi tofauti tofauti kwa mkoa wetu wa Dodoma.